Kisii wamemtaka Gavana Simba Arati kutimiza ahadi yake na kuwapa malipo yao, kwani wanalalamika kuwa suala hilo lilitupiliwa mbali tangu Arati kuingia ofisini. Wanakandarasi hao wamempa Gavana Simba Arati siku 7 kutekeleza wajibu wake, la sivyo watachukua sheria mikononi mwao. Abigail Chiria na maelezo zaidi.
Baada ya kuahidi malipo yao wakati wa kampeni, wanakandarasi katika kaunti ya Kisii wameonyesha kughadhabishwa kwao na uongozi wa kaunti hiyo. Wakizungumza mjini Kisii, wamemtaka Simba Arati kuwapa malipo yao chini ya siku 7.
Please, we have given you 1 week, as we have said. If you don't pay us, we are coming for you at the stadium.
We are very much surprised by the undertaking of the Kisii County Governor, one Paul Simba Arati. Simba came, he campaigned on a platform of coming to help the people of Kisii. But to our surprise, Simba has been a problem to the people of Kisii, especially the contractors, the people that I lead. He has not been able, neither has he been able to pay any contractor. But sad enough, he has received this money. He has received 1.3 billion development money.
Wanakandarasi hao wamesalia kuuliza kule fedha za maendeleo zilipelekwa ilhali hawajalipwa ipasavyo.
I and the chairman of contractors signed an MOU before elections that the coming governor, who is now the governor, Paul Simba Arati, should pay us as contractors our pending bills, issue contracts to our members. But up to date, unfortunately, the governor has done none of those things. As contractors and as a person who signed that MOU, I'm concerned that the governor has withdrawn 3.9 billion shillings and he has spent all that money on recurrent expenditure without paying contractors. And according to the law, when you withdraw money from the exchequer, two-thirds should go to the current, a third should go to development. We want to ask him today, where did you take our money?
Na kwenye kaunti ya Isiolo, kamati ya wafugaji wa jamii ya Somali wamemtaka waziri wa usalama kuingilia kati na kuwazuia wezi wa mifugo waliowavamia siku ya Ijumaa na kuiba mifugo 300.
Haya mali yetu kila siku inashukuliwa, kuna mahali imeingia watu narudi. Saa hii kutoka 2022, wacha story ya nyuma, ngamia zimeenda zaidi ya 400 karibu 500. Umbuzi ni zaidi ya hiyo, ng'ombe zaidi ya hiyo, bunda zaidi ya hiyo. Lakini watu wetu wale ile iko na dhamana wanataja ni ngamia. Umbuzi ni kama wameacha, ng'ombe kama wameacha. So tunataka serikali, tunaongea na serikali tukiwa hapa. Hatuongei na mtu yoyote, tunaongea na serikali. Nataka serikali atusikie malio yetu.
Mwenyekiti wa kamati hii Abikar Mohamed amesema kuwa licha ya kuripoti kisa hicho, hakuna hatua imechukuliwa hadi sasa na idara ya usalama.
Tukule gavana alikuwa kwa hapo, waliiba ngamia 29. Baada ya kukaa siku mbili, ngamia 15 hiyo mzee ikaenda. Baada ya kukaa namna hiyo, ngamia 34 ikaenda. Siku ambaye vita inatendeka, ambaye kesho yake vita inatendeka, waliingilia ngamia wakabeba hiyo ngamia, nusu ikaangushwa, 17 ikaenda. Asubuhi wakakuja na force, wakachukua watu, wakaanza kupigana hapo, wakachukua mbuzi 350, ngamia 26. Mambo ikatendeka hivyo, watu wakakufa namna hiyo. Ile watu tumechagua kuanzia MP, women rep, senator, governor, hakuna mmoja anatupigania. Tunasema ukweli kabisa. Na sisi tumechagua hawa watupiganie, watutafutie haki yetu, wasitupatie haki ya mtu mwingine.
Na kwenye kaunti ya Nyandarua, wauzaji wa mbao wanalalama bei ghali ya kusafirisha mbao na sasa wakiashiria kuhamia kaunti nyingine kuendeleza biashara sawia.
Kama itaendelea hivi vile imetangazwa juu ya license na cess, inaonekana wengi wetu watatoka ndani ya Nyandarua tukafanyie kazi nje ya Nyandarua. Juu kaunti zingine kama Rift Valley na Murang'a na Kiambu, ukiangalia revenue zao ziko chini kushinda za hapa.
Na zaidi ya walemavu 200 wamefaidika na kadi za watu walemavu kutoka shirika la National County For Persons with Disability katika kaunti ya Machakos. Kadi hizi zitawasaidia kupata huduma za elimu na vifaa vya kurahisisha shughuli zao. Gavana Wavinya Ndeti ametoa ahadi ya kulipa asilimia 50 ya malipo ya bima ya NHIF na kuitaka serikali ya kitaifa kusimamia asilimia 50.
We had a meeting with the governor, who also really actively participated with us in organizing this small function where we are giving out assistive devices and also partnering with her, more importantly, in the issue of registration. Registering persons with disability has been a problem and a painful to them. It has been so long process before, but right now we have managed to work with all the stakeholders to bring the signature of Director of Medical Services to the county levels across the country. So in Machakos today, we came to really cement that partnership, that all registration now should be done at all level 4, level 3, and level 4 and level 3 hospitals.